Ebana, jambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mara baada ya wagombea wote kuchujwa na kuteuliwa na kamati kuu NEC, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa bado hajazungumza chochote kile, lakini hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika ukurasa wake wa mtandao wa X ametuma pongezi kwa walioteuliwa. Utakwenda kuona Rais Samia ametoa pongezi zipi. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika ukurasa wake wa mtandao wa X, Rais kaandika maneno haya, mimi nayanukuu kama yalivyo. Na nukuu sasa: ninawapongeza wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi CCM walioteuliwa kugombea nafasi za ubunge, uwakilishi na udiwani. Ninatakia kila la heri katika maandalizi ya safari yenu ya kwenda kuomba ridhaa ya wananchi kupitia sanduku la kura kwenye uchaguzi huu mkuu mwezi Oktoba mwaka 2025. Mwenyezi Mungu awatangulie, awaongoze na kuwafanikishia. Mwisho kunukuu. Huo ndio ujumbe wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa. Kamaliza kwa kuwapongeza wale wote ambao wamefanikisha kutoboa katika mchujo ambao ulifanywa na kamati kuu. Hivyo kwa wale ambao hawakufanikiwa kupita katika upande huu wa kamati kuu, basi inachopaswa wenyewe wawekeze nguvu kwa ajili ya kuwasapoti wengine. Wako wengi ambao walishinda katika kura za maoni lakini wakapigwa chini, wakina Ummy Mwalimu na watu mbalimbali waliokuwa wameshinda katika kura za maoni, lakini kamati kuu ilipendekeza na ikachagua wale watu ambao wanaona wako sahihi, sababu wanakuwaga wana vigezo vyao ambavyo wanavitumia, na wakaona kuna baadhi kwa kipindi hiki hawaendani na upepo wa kipindi hiki, hivyo inabidi vije vyuma vingine. Ndivyo hivyo vyuma ambavyo vimeingia kwa sasa na mambo yako safi kabisa katika Chama cha Mapinduzi. Sasa Rais Samia amewapongeza na kuwatuma waende wakakiwakilishe vizuri chama, na Mwenyezi Mungu awaongoze huko. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hilo ndio neno la mama. Wewe maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.